Tuesday. Siku ya Tuesday. Nasikia Ruto ametema ma PS wake, wakubwa wake wote waje Ishiara kununua mbuzi. Atu awapatie, waliwanunulia. Wangapi waenda wasema waende? Waende wasiende? Na huyu Karish ni muungwana na tena anajua kuitisha kura. Mimi nataka mjue, mkimchagua huyu kijana huyu, mimi simjui, lakini huyu ndio candidate yangu wa Wiper kutoka sasa kwenda mbele. Ndio candidate wa ndio candidate wa Riggy G, ndiye candidate wa Eugene, ndio candidate of course wa JB Muturi kwa chama cha DP. Lakini zote tumekuja kusema hivi, Karish ye mwenyewe anaonyesha hana uoga, hawezi kuuziwa uoga. Si alikuja hapa Kindiki, akaja hapa akaanza kusema fanya sifanya, fire si fire. Karish akamjibu. Mpigie makofi kwa kujibu Kindiki huyu. Yule deputy president wa Kenya alimchagua ni anaitwa nani? Anaitwa Riggy G. Huyo Kindiki ni wa Ruto. Na kuna maneno ni nitakaye tutu, lakini asiingilie mambo hiyo ya kukimbizana na mtu anaitwa Ruto. Juzi ametoka amekaa Kitui siku nne. Siku nne Kitui. Na kila siku watu wanaletwa, nadhani wengine walitolewa karibu hapa Siakago sijui, wakapelekwa, wakifika wanapatiwa 3,000, 3,000, 3,000. Sasa ikiwa hapa mnapatiwa 200, vile Mheshimiwa Karish amesema, mwakija hapa ambie Kalonzo amesema ile mlikuwa mnapeana Kitui imebaki 3,000, kutoa 200 ni ngapi? 2800. Wakija hapo ambie Kalonzo amesema leta balance. Wangapi watawaitisha? Kwa hivyo namuuliza ndugu yangu Riggy asifunge soko leo, ifungwe Jumatano ijayo. Ndio hao watu wadai balance yao ya shilingi 2,800. Mtafanya hivyo? Alafu akimaliza mwambie one, mwambie harambee, harambee. Kwa hivyo msiwe muziwe uoga. Hata hao polisi mnaona wakitumwa hapa wenyewe wana shida nyingi sana. Wao wenyewe wana shida nyingi sana. Hata sisi tuko tayari kuwasaidia. Tunaambia wasijaribu kutupa tear gas. Sisi hapa ni viongozi ambao wana sifa kiasi fulani Kenya na hata nje. Polisi wetu tunawaambia msijaribu. Kwanza JB tumemfanya mwenyekiti wa tume ya kuhakikisha wote hawa wanaotumia mamlaka vibaya watakamatwa, watapelekwa mahakama. Tumesema hiyo kazi ni ya JB Muturi. Kwa hivyo mimi nawaheshimu JB na ndugu yangu Lenny Kivuti. Nyinyi mmeonyesha kweli huu mshikamano wa Lenny na JB. Hiyo peke yake ni ushindi mzuri. Tuwapigie makofi hawa. Na tutashikamana zote hapa pamoja na wenzetu kutoka Meru. Unajua ilikuwa mkoa yetu, eh? Mnajua hiyo mkoa East Africa, Eastern Province, si ni kweli? Si makao yetu ni Embu. Hata nikitoka Sekuru nilikuwa nakuja Embu hapa. Kwa hivyo sisi ni jamii moja. Ni jamii moja. Na kwa hivyo tuwaambia kumekucha, na Ruto ana budi ili asalimu amri. Alikuwa akidhani akaenda kulia machozi ya crocodile, ya mamba. Ndugu yetu Raila alipoaga, akaenda akasema sasa Wajaluo wote watampigia kura. Wajaluo wamehama wote. Sasa Ruto amebaki peke yake. Sasa hapa tusije tukampatia chochote kile. Kwa hivyo ndio nasema hapa kura yote ni Karish. Hivi tunavyozungumza, Karish is at over 70%. Ruto huwezi kuiba hii kura. Wewe Ruto na Cecily Mbarire wako hamwezi kuiba kura ya Karish. Mimi nataka niwape ahadi. Mnataka niwape ahadi? Ahadi moja ya jirani. Nyinyi kusema kweli, mkichagua Karish tarehe 27, tuchukue 28, Karish ni mjumbe wa Mbeere North. Ile furaha itaingia sio Mbeere peke yake, Kenya nzima. Ile itaingia Kenya nzima.
Sisi ndugu zangu hao nataka niwafunge mkono. Tutakuja hapa tuue hapa tuchinje mbuzi na gamia, sio gamia, ng'ombe. Si mliona juzi tumpeleka ng'ombe huko kwa Wajaluo? Ruto alisema mimi ni mtu wa ndengu, sijui kulisha ng'ombe. Amestaajabu. Tumekusanya ng'ombe ama tukatafuta ng'ombe zetu tukapelekea wenzetu kutoka Luo Nyanza, kusema nyinyi msidanganywe na huyu Kasongo. Mimi nawaahidi tutakuja hapa sherehe kubwa ya kusherehekea ushindi wa Mheshimiwa Karish. Na siku hiyo tutakuwa na sikukuu kubwa. Wangapi anasema tutakaribisheni tuchukue sikukuu hiyo kubwa hiyo? Lakini lazima mchunge kura. Chungeni kura. Tunasikia huyo Kasongo anaambia watu lazima hii kiti achukue. Na sisi tumekuja hapa kuambieni, tulikuwa tumewapatia nafasi wajaribu kuja kuja. Wamesikia Riggy G amekuja, wamepatwa na kuharahara usiku. Wanahara kusikia Riggy G ameingia, na umesikia kwamba hatatoka hapa mpaka kijana aingie. Kwa hivyo usiuze kura yako. Wacha niwaambieni, saa hii tume ya uchaguzi tunajua ile kazi inaendelea nayo. Saa hii wanaendelea na kuhamisha wapiga kura wengine. Ndugu Riggy G, don't be surprised. They even registering watu wengine through ile inaitwa open kit. We are aware. Katika every constituency kuna ile registration ya kuchukua kura, lakini mahali kunapigwa kura hawapaswi kuandikisha. Lakini saa hii through the open kit, kwa sababu hajaifunga bado wanaandikisha watu usiku usiku. Mkiwaona hao ndio Riggy G anasema hakuna mtu kutoka ng'amu nchi akitoka asipotoka Mbeere North. Mkimuona vijana, mkimuona vijana, mkimuona, wacha ile ya Kindiki anasema fire si fire. Hatutaki watu kuja kuingilia uchaguzi wa Mbeere North. Na pia tunajua wana tabia sasa kuhamisha watu, wanaamjiriwa Westlands wengine kwenda kuandikisha, alafu anasema nataka nikapige kura Mbalambala. Ndio tulipata hii habari. Mbalambala is in Garissa. Mtu wa Westlands anasajiliwa kule kama mpiga kura na anasema anataka asajiliwe kama mpiga kura wa Mbalambala. Kumaanisha already wanasajili wengine ambao wanataka walete usiku waje kupiga kura hapa Mbeere North. Wangapi watakuwa macho kulinda kura ya Karish? Thank you so much. Harambee. Nyenye ni mwewe na mwathanzau. Emwewe inywe. Mukwewa. Emwewe na mwathanzau. Na Kalonzo ndarayo rungo ndarayo rongo. Kwa hivyo asanteni. Ngoja back to Riggy G.